Yote wameniambia swala la barabara. Barabara kutoka, nilikuwa naziorodhesha kwa haraka haraka, wanasema samahani, basi nikizitaja nitaona raha zaidi. Kuna hii barabara Muhela kwenda Mwatenga kuja hapa, na barabara ya Mapala kwenda Kilambo mpaka Mbili kwa kina Sagutango pale, si ndio? Barabara mbaya sana hizo. Nazielewa, nishapita na ushahidi nimeuona mimi mwenyewe leo. Nimeuona ushahidi kwa kweli. Nitakuwa na ninyi, nitahakikisha hizi barabara zimekaa vizuri. Maana nimejiuliza, iwapo wakati wa kiangazi kama sasa barabara hivi, je, wakati wa mvua inakuwaje? Na siwezi kupinga maneno niliyosikia kule ndani kwa ODC, kwenye ODC kwamba kuna matatizo, hata wamama walipata matatizo wakati wakienda kujifungua huko. Hili jambo limeniingia, naona huruma, lakini naamini Mungu atanisaidia, nitafanya jambo juu hili. Lakini pia wamezungumzia kuhusu masuala ya maji, maji safi na salama. Nilishachimbaga kisima kimoja nadhani hapa. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana juu ya masuala ya visima vingine. Lakini kuna mtu ananiambia kule ndani kwamba kuna watu wanaochimba visima japo vifupi hivi. Kuna kampuni au kuna nani anayochimba huko? Wako wapi?
Jeremia yuko
Basi Jeremia, tuje tuonane baadaye muda kidogo. Bei gani wanachaji wao?
eti wanachimbia.
Basi wewe ndio engineer bwana wewe. Asante. Basi anatosha huyo. Kaa tu hapo. Sasa mchague visima viwili vya haraka watakaochimba hawa ni vipi? Mtachagua nyinyi, sio mimi. Mtakaa wenyewe, mtaamua na diwani, nitalipa mimi wachimbe wa vijana. Lakini pia mmezungumzia masuala ya shule. Kwa kweli viongozi wenu wa ODC hakuna jambo ambalo wameliacha. Karibu yote matatizo, changamoto zote wamezielezea. Hata kama nyinyi mtasema mtakuwa mnarudia tu. Nimezichukua zote hizi. Nitakwenda kuzipitia, nitaangalia halmashauri kule wanasema nini. Ikibidi kwenda mbele zaidi bungeni, juu serikalini huko, na zile ambazo mimi mwenyewe binafsi nitakazo kuzifanya nazifanyia kazi. Rais wa awamu ya 5 wa Tanzania tunamfahamu, amefanya mambo mengi sana. Niliona raha siku ile alivyokuja, umma tulivyokuwa umejaa, nikamwambia Rais, tunakuunga mkono kwenye sera zako za elimu bure kwa watoto wa shule. Na mimi nikajitolea siku ile kwamba nitawalipia sare za shule watoto wote wa jimbo la Mbarali watakaofaulu kutoka darasa la 7 kwenda form 1. Nimeomba kwenye ofisi ya mkurugenzi wanipatie idadi, nadhani mitihani tayari, idadi sijapata. Kwa nasubiria idadi tu niwasilishe gharama hiyo, kwa najua muda ukifika na nyinyi mtaambiwa ili watoto wetu walipiwe sare.